Karibu Chira Superbrand kwa nyimbo, burudani na mambo mengi yahusuyo maisha. Kupata taarifa zetu, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Huyu mwana mpotevu alishiba na maovu, alimwomba baba yake ili apewe urithi wake. Baba yake akampatia nusu yake ya mali zake. Huyu mwana akaenda mbali kutapanya na vimwali. Alipoishiwa mali yote, tabu nyingi zilimpata. Huyu mwana alitapanya pesa zote na vimwana. Njoni, njoni mliopotea, Bwana Yesu anawapokea. Njoni, njoni mliopotea, Bwana Yesu anawapokea. Mungu wetu atawasamehe ninyi nyote mliopotea. Mungu wetu atawasamehe ninyi nyote mliopotea. Huyu mwana alitamani kujishibisha na makomo yaliyoachwa na nguruwe. Aliteseka na tabu nyingi, aliishi na wanyama, alilala jalalani. Huyu mwana akatulia, akawaza haki yake, akasema, nitarudi kwa baba yangu, nitarudi, nitamwomba msamaha na baba yangu atanisamehe. Njoni, njoni mliopotea, Bwana Yesu anawapokea. Njoni, njoni mliopotea, Bwana Yesu anawapokea. Mungu wetu atawasamehe ninyi nyote mliopotea. Mungu wetu atawasamehe ninyi nyote mliopotea. Kisha mwana akarudi kwa baba yake, alirudi akalia tena kwa uchungu, na baba yake akamsamehe. Hata wewe ndugu mwenye dhambi, Bwana Yesu atakusamehe. Haijalishi umekosa sana, lakini Mungu atakusamehe. Njoni, njoni mliopotea, Bwana Yesu anawapokea. Njoni, njoni mliopotea, Bwana Yesu anawapokea. Mungu wetu atawasamehe ninyi nyote mliopotea. Mungu wetu atawasamehe ninyi nyote mliopotea.
Katika ukahaba, uliyepotea katika uzinzi, uliopotea katika rushwa na ufisadi, Bwana Yesu anakupokea ukiamua kuacha na kurejea kwake. Tubuni leo na kuamini Injili. Hii ni haki yako ya ukombozi wa dhambi zako. Umiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu.